Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Kristo, karibuni katika kipindi chetu jioni ya leo. Ni mwendelezo wa vipindi vyetu. Mafundisho unayapokea moja kwa moja kupitia kwa chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Katika kipindi chetu cha jioni ya leo, tunaenda kujifunza somo ambalo linaenda katika kichwa linasema kwamba uungu wa kweli na lengo lake. Uungu wa kweli na lengo lake dhidi ya Utatu Mtakatifu. Dhidi ya Utatu Mtakatifu. Hilo ndilo somo letu ambalo tunaenda kujifunza jioni ya leo. Lakini kabla ya kuingia katika somo letu, na kualika mtazamaji popote unapofuatilia vipindi vyetu, tuweze kupiga magoti, tupate ombi, kisha tuendelee na somo letu. Baba wetu na Mungu wetu uishie mbinguni, jina lako liinuliwe, maana unastahili sifa na heshima na utukufu. Asante kwa sababu ya kutulinda na kutuongoza umbali huu. Asante kwa mpenzi mtazamaji anayefuatilia vipindi vya Kanisa la Saa 11 popote alipo, ukapate kumbariki. Tusamee maovu yetu, makosa yetu, mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, kwa kuwaza, kunena na hata kutenda. Ututakase, utusafishe kwa Roho wako Mtakatifu. Basi katika kipindi hiki tuongoze katika somo hili, uandae mioyo yetu. Ujumbe huu ambao tunaenda kujifunza ukapate nafasi katika mioyo yetu, ukapate kufungua watoto wako macho yao, ili kwamba kila mtu aweze kujitathmini, aone amesimama wapi. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina. Uungu wa kweli na kusudi lake au lengo lake dhidi ya Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni kinyume au ni bandia ya uungu wa kweli wa Biblia. Kwa maana shetani huwa analeta uongo, mahali kuna ukweli anabadilisha, anaweka uongo.
Na usipokuwa makini huwezi ukajua kwamba huu ama huwezi ukatambua uongo wa shetani. Lakini basi tunapoingia katika somo letu, hasa tunaenda kuangalia na kuzingatia kwa undani tofauti kuu zilizoko kati ya uungu wa kweli na lengo lake na kusudi lake dhidi ya Utatu Mtakatifu, fundisho la Shetani. A true teaching of the Godhead will include all the weight of evidence on this important issue around which all other issues cluster. Yaani kwamba fundisho la kweli kuhusiana na uungu litahusisha ushahidi, yani weight of evidence, ushahidi wote kuhusiana na swala hili, na ambapo masomo mengine au mafundisho mengine yanahusika ama kweli zingine zinahusika pia. Kwa hivyo tunaenda pia kuangalia kutokana na somo hili, kuna baadhi ama wengi au wengine wanaofundisha kwamba somo hili la uungu wa kweli na kusudi lake, yaani uungu, ni siri na ambalo tunafaa kunyamaza kimya. Kwa mfano, unapotaja suala la uungu, mmoja au wengine wanaweza wakachukua nukuu fulani au fungu fulani wakasema ya kwamba concerning the Godhead silence is eloquence. Kimya ni busara kuhusiana na suala la uungu, au being specific kuhusiana na suala la, kwa mfano kama ni Roho Mtakatifu, kwamba the nature of the Holy Spirit is a mystery. Concerning this subject, silence is eloquence. Je, tunapochukua neno la Mungu, mafungu ya Biblia, nukuu za yani roho ya unabii, tuziweke pamoja, ndiyo maana ya nini ya weight of evidence. Moja hapa, lingine hapa, kanuni moja na kanuni juu ya nyingine, upate jumla ya mambo yote. Ellen White said we should be silent on the nature of Christ's Holy Spirit, which is something we know nothing of. Mjumbe wa Mungu alipozungumzia kwamba tuwe kimya kuhusiana na asili ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni kitu tusichoweza kuelewa hali yake, yaani nature. Nature ni tofauti na nani ni Roho Mtakatifu. Sasa hapo ndipo upambanuzi huo umesahaulika. Roho Mtakatifu ni nani na asili yake ni nini? Yaani kama ungesema asili ya Roho Mtakatifu, the nature of the Holy Spirit, waanze kuchunguza. Kwa mfano, Roho Mtakatifu anakaaje, anaonekanaje, mambo kama hayo, kuanza kuchunguza anakuaje person, mambo kama hayo. Hizo ndizo nature za Holy Spirit au Roho Mtakatifu. Na hapo ndipo tulionywa kwamba kimya ni busara. Kimya ni busara. Gospel Workers ukurasa wa 315 inaitwa GW Gospel Workers, Gospel Workers page 315, Gospel Workers page 315, Gospel Workers Page 315 paragraph 2. Haya yake ni ya pili. The sacrifice of Christ as an atonement for sin is the great truth around which all other truths cluster. Yaani kafara ya Kristo kama dhabihu kwa dhambi, kwa ajili ya dhambi, ni ukweli mkuu ambao kweli zingine zote zinajikita katika ukweli huo. Yaani kama tungesema is the great pillar, the sacrifice of Christ as an atonement for sin. Dhabihu, upatanisho kwa ajili ya nini? Ya dhambi, ni kweli kuu ambao kweli zingine zote zinajikita katika ukweli huo. In order to be rightly understood and appreciated, every truth in the Word of God, from Genesis to Revelation, must be studied in the light that streams from the cross of Calvary. Ili kwamba tuweze kuelewa suala hili na kulidhamini, kila kweli ya neno la Mungu tangia Mwanzo hadi Ufunuo lazima tuweze kulisoma kwa nuru ing'aayo kutoka kwa msalaba kule Calvary. I present before you the great grand monument of mercy and regeneration, salvation and redemption, the Son of God uplifted on the cross. This is to be the foundation of every discourse given by our ministers. Swala hili, somo hili, kazi ya Yesu ya upatanisho, kafara yake, dhidi ya nini? Ya dhambi. Hapo ndipo kweli zingine zote zinafaa kujikita. Hiyo ni kwenye Gospel Workers page 315 paragraph 2. There are some serious problems and contradictions to any position on the Godhead that does not weigh every word on the weight of evidence. Yaani kwamba kuna mambo kadhaa au kuna matatizo kadhaa na michanganyiko kadhaa kwa nafasi yoyote dhidi ya swala la uungu ambalo halihusishi au halijumuishi ushahidi wote. Yaani kwa mfano au kwa kurahisisha kifupi ni kwamba msimamo wowote na uelewa wowote wa uungu ambao hauhusishi weight of evidence formula. Hii ni kwenye zile sheria za Miller, Miller rules of interpretation. Mojawapo ni weight of evidence formula. Sasa kama hatuwezi tukajikita katika hizi rules, kwa mfano uweze kuangalia weight of evidence, mashahidi wanaozungumzia swala fulani au doctrine fulani, mashahidi, ukiweka ushahidi wote pamoja, chukua mafungu yote yaweke pamoja. Kama kwa mfano nataka kujifunza swala la ubatizo, chukua mashahidi, ushahidi wote wa Biblia, nukuu zote ziweke pamoja zinazozungumzia the same subject. Hapo hauwezi ukakosea. Kwa hivyo hapa tunakuja kuona ya kwamba pasipo kuzingatia hizo sheria ama hayo maagizo, lazima kutakuwa na kitu kinajulikana kama contradictions, yani kujikanganya. Kwa lugha rahisi ni kwamba let us interpret all things ama everything so that nothing contradicts. Ebu na tupambanue kila kitu ili kwamba kisiwepo cha kujikanganya. Na maana kwamba kwa mfano Kama ni somo fulani au doctrine fulani tunaiangazia pasipo kuzingatia ushahidi wote, utakuta kwamba kuna nukuu moja naweza nikaichukua au baadhi ya nukuu naweza nikazichukua, ila nikaacha zingine ambazo nikizitumia zinaenda kinyume na zile ambazo nimetumia kwa ajili ya kusimamisha doctrine fulani au somo fulani. Lakini utajuaje kama uko katika upande ulio sahihi? Ni wakati ambapo kuna kitu inaitwa mnyororo unaofuatana katika neno la Mungu. Kama ni nukuu zinakubaliana, isiwe nukuu moja ingine inavuta upande mwingine, upande wa mashariki, na nyingine inavuta upande wa mashariki. When every word of the weight of evidence is factored in so that nothing contradicts, all the serious problems and the contradictions totally fade away. Here is a list of some of the serious problems and the contradictions that a false view of this issue presents. Sasa hapa kumbuka, tunaangalia uungu wa kweli na kusudi lake na lengo lake dhidi ya Utatu Mtakatifu. Ni zipi shida kuu na mikanganyiko inayojitokeza kutokana na uelewa usio sahihi wa somo la uungu? Uelewa usio sahihi au mitazamo ambayo sio sahihi kwa fundisho la uungu na uungu wa kweli ni kama vile Utatu Mtakatifu, fundisho ambalo linashikiliwa au linamilikiwa na ulimwengu wa Kikristo, yaani hapo wote Rumi ni fundisho ambalo linaunganisha makanisa yote, hata waliokuwa masalio, waliokuwa kanisa la kweli, ila baadaye wakamfanya nini? Wakamuondoa Mungu, na ambalo si lingine bali ni kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya General Conference. Walimuondoa lini? Majibu hayo moja kwa moja unaweza ukayapata kwenye Selected Messages Book 1 au volume ya kwanza, ukurasa wake ni wa 204, 205. Kumwondoa Mungu maana yake ni kupokea mafundisho ambayo si ya kweli, kupokea mafundisho ya kishetani kama vile kubadilisha na kuleta somo au fundisho la Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu. Basi mambo haya ama hizi contradictions ambazo tunaenda kuziangalia na the serious problems emanating from a false view of the Godhead, yani tunaloliangalia hapa ni lipi? Shida kuu ambazo zinajitokeza kutokana na mtazamo usiofaa ni zipi? Jambo la kwanza, Ellen White says that there are three distinct persons to the Godhead. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba kuna nafsi hai tatu za milele. Ah, samahani, sio za milele. Wanaosema za milele ni wale wana Utatu Mtakatifu, the doctrine of Trinity. Ellen White anasema kwamba there are three distinct persons to the Godhead, nafsi tatu katika uungu zinazojitegemea. She also says that the Holy Spirit is the soul of the life of Christ. Lakini pia anasema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Shida ni ipi katika hali hii? Tumeangazia la kwanza kwamba anasema kwamba kuna nafsi tatu zinazojitegemea katika uungu, lakini pia kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. So what is the problem? Shida ni ipi?
How is the Holy Spirit a third person distinct from Christ when he is the soul of the life of Christ? Sasa ni namna gani basi Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu katika uungu kando na Kristo, wakati Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo? Swali inakuja ama tunapoangalia pointi hiyo, when that question is properly addressed, tunapozingatia swali hilo, yaani tusiepe swali, tunapoliangalia kabisa kwa undani na kulipambanua, a huge mystery involving the Godhead is resolved. Basi swala au siri kuu inayohusisha swala la uungu linatatuliwa. Ama hizo pointi tulizozizungumzia hapo juu kwamba kuna nafsi tatu katika uungu na kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake, hakutakuwa na utata ikiwa tutaweza kuwa na upambanuzi unaofaa. And these documents will fully answer this problem. Tunaenda kupambanua zaidi katika somo letu hapa ili kwamba tuweze kuona kwamba hii shida, yaani tuseme kwamba hii shida inayoonekana kwamba ni shida, kumbe inatatuliwa, haina mkanganyiko. Sisi wale tunaoisoma ndiyo tunajikanganya kwa uelewa wetu, kwa sababu hatujamruhusu Roho Mtakatifu atufunulie na atupe uelewa sahihi. Swala la pili, the Bible says that the covenant is of no strength while the testator liveth. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Ibrania 9:16 na 17? Hebrews chapter 9 verse 16 and 17. Anasema kwamba agano halina nguvu wakati muhusia, yaani muhusia ni testator. Testator ni aliyelifanya agano. Muhusika, halina nguvu wakati aliyelifanya yu hai. Sasa tuweze kujiuliza hapo kutokana na hiyo pointi. Na kama unafundisha kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani na hauzingatii Ibrania 9:16 na 17, basi bila shaka haujaweza kuona ubaya wa Utatu Mtakatifu. Hapo ndipo kuchambua somo hili kijuujuu. Christ was the testator. Kristo alikuwa muhusia, yaani kwamba ndiye alikuwa mtoa agano. Was the testator. Kwa sababu tunapozungumzia testator, muhusia, inaturejesha kwa agano la milele. Yaani kama vile agano la milele hakuna kipindi ambacho hilo agano halikuwepo, na kama vile ambavyo Kristo ni wa milele na kwamba ndiye alikuwa muhusia wa agano hilo, everlasting. Ndiyo maana ya Ibrania 9:16 na 17 kwamba basi ikiwa hilo agano litakuwa na nguvu, aliyelifanya lazima afanyeje? Afe. Sasa swali inakuja hapa katika hali hii, the wages of sin is eternal death. Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na mauti ya milele. How did Christ fulfill the penalty of the wages of sin? By returning to life after 3 days and nights in the tomb. Sasa swali inakuja kwamba ni namna gani ikiwa Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, Warumi 6 23. Romans chapter 6 verse 23. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Karama ya uzima, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti yapi? Mwenye dhambi atakaye hatimaye kukataa neema ya Kristo na zawadi kuu na yote ambayo mbingu imefanya atapotea, kama vile shetani atapotea na wafuasi wake. Na kupotea huko, yani kufa, ni kifo cha milele, eternal death where there is no hope of being all coming to life again, kifo cha milele. Sasa swali inakuja hapa kwamba dhambi au adhabu ya mwenye dhambi ni mauti ya milele, na kwamba Yesu amechukua mauti iliyokuwa yetu. Mauti iliyokuwa yetu ni mauti ya milele, bali siyo mauti ya siku tatu. Sasa ni namna gani imewezekana hivyo ama inawezekana hivyo kwamba yeye amekufa mauti ya milele, mauti iliyokuwa yetu, na leo hii tunajua kwamba yu hai? That is a very serious contradiction ambayo bila kuweza kuwa makini hatuwezi au tunaweza tukafikia tukasema ya kwamba hapa iko hivyo tu, lakini hapana. Biblia hakuna mahali imejichanganya, wala roho ya unabii hakuna mahali imejichanganya. Let us interpret everything so that nothing contradicts. Tuchambue kila kitu kisiweko cha kufanya nini? Kujikanganya. Was it necessary for Christ to die to something forever in order to fulfill the testator's covenant? Hivi ilikuwa kuna haja kwa Kristo kufa kwa kitu fulani milele ili kutimiza agano la milele? Kuna namna fulani ambayo mwana wa Mungu ametimiza ili agizo na masharti ya agano la milele? Is the wages of sin dead for 3 days and nights in a tomb? Je, mshahara wa dhambi ni mauti ya siku tatu ndani ya kaburi? Lakini pia tunapoangazia hilo, take into consideration kwamba msalabani uungu haukufa, ubinadamu ndio ulikufa. Sasa ubinadamu umekufa kule msalabani, maana yake kwamba mwanadamu Yesu Kristo mwana wa Adamu amekufa kule msalabani, na baada ya siku ya tatu akafanyeje? Akafufuka. Shida nyingine hapa tunakuja kuona ni kwamba every aspect of the earthly sanctuary has its literal fulfillment in the heavenly sanctuary. Yaani kila swala la nini? La hekalu ya kidunia ama hema ya hapa duniani iko na utimizo halisia katika hekalu la mbinguni. Kwanza tuangalie moja kwa moja kitabu kile cha Ibrania, Hebrews. Hebrews, Ibrania 8 mstari wa pili. Tuanze na hata mstari wa kwanza. Basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli, Ambayo Bwana aliiweka wala si mwanadamu. Sasa kuna hema ambayo mwanadamu alielekezwa akaitengeneza au akaiweka, ambayo mimi na wewe tunafahamu vizuri kwamba Musa alielekezwa kutengeneza hema hapa duniani, na hii hema ya hapa kiduniani ilikuwa ni mfano wa hema halisi ya mbinguni ambayo Mungu mwenyewe alifanyeje? Aliiweka. Sasa hapa tunakuja kuona ya kwamba kila jambo tunaona linafanyika kwenye hema ya kiduniani lina utimilizo halisia wa hema ya mbinguni. In the earthly sanctuary service, did the animal sacrifice come back to life after it was sacrificed? Sasa hebu tutafakari kwenye hema ya hapa duniani. Kwenye hema ya hapa duniani swali linakuja hivi kwamba mnyama aliyetolewa kafara kwenye hema ya kiduniani, mnyama aliyetolewa kafara, je, huyo mnyama baadaye alirudishiwa uhai baada ya kutolewa kama kafara, ama alifufuka ama alikuwa hai baada ya kutolewa kafara? Jibu ni hapana. Kwa hivyo katika kitu halisi ambayo ya duniani ilikuwa ni mfano, hebu tuangalie kitu halisi, hema ya mbinguni, kitu halisi ni nini tunajifunza hapo? Je, kuna connection yoyote katika suala hilo? Aha, tutapata majibu tunapoendelea kuangalia swala hili. Does the Trinity doctrine, Rome's version or the SDA version? Kwa sababu fundisho la Utatu Mtakatifu la Wakatoliki na lile la Wasabato wa General Conference yanafanana, hakuna tofauti. Lengo ni lile lile. Nafsi tatu ni za milele, co-equal, co-eternal. Maana yake sanctuary gone, atonement gone. Basi tunaangalia hapa tena kwamba does the Trinity doctrine teach a heavenly sanctuary service sacrifice at the incarnation which met the prescribed limit of a sacrifice before the cross by the following statement? Je, version yoyote ya Utatu Mtakatifu inafundisha kuhusiana na kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation kwenye hema ya mbinguni kama vile inavyofafanuliwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu kwa njia ya Manuscript Releases Volume 12, 12 MR page 409, paragraph yake ni ya kwanza. Hivi Manuscript Releases volume yake ni ya 12 ukurasa wa 409 aya ya kwanza inasemaje kuhusiana na suala hili? We makini hapa, tunachimba dhahabu, unakuwa makini usije ukaifunikia. The darkness rolled away from the Savior and from the cross. Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka kwa msalaba. Christ bowed his head and died. Kristo aliinamisha kichwa chake na kafa. In his incarnation, kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. He had reached the prescribed limit as a sacrifice, but not as a redeemer. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini siyo kama mkombozi. Sasa hapo kuna kafara mbili kwa wale ambao hawajaweza kuwa na utambuzi huu. Hapa kuna kafara mbili zinazojipuka kwamba incarnation, kuzaliwa kwake katika sura nyingine, sura aliyokuwa nayo kwanza Siyo sura aliyokuja nayo hapa duniani. Lile umbo la kwanza lilienda wapi? Hali yake ya kwanza ya kuwa na hali ambayo amekuja nayo ni tofauti. Sasa ndiyo maana ya kwamba ili kufikia hiyo hali ambayo amekuja nayo ya ubinadamu, kuja katika ubinadamu wetu, it was a sacrifice, ilikuwa ni kafara. Ndiposa Paulo anaifafanua zaidi kwenye kile kitabu cha Filipi 2:5 hadi 8, muwe na nia hiyo hiyo ambayo kwanza ilikuwa ndani ya Kristo, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini akaona kuwa sio kitu cha kushikamana nacho, bali akanyenyekea mpaka akafikia kuwa mtumwa mpaka mauti ya wapi? Ya msalaba. Basi version yoyote ya Utatu Mtakatifu ambayo haihusishi kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kwenye hema ya mbinguni, ina maana kwamba inakanganya Biblia na roho ya unabii. How did the incarnation in and of itself before the cross meet the prescribed limit as a sacrifice? Ni namna gani swala la kuzaliwa katika sura nyingine ndani yake na lenyewe lilifikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara? Kumbuka hiyo nukuu tumesoma hapo, imesema kwamba lakini sio kama mkombozi. Kama mkombozi inamaanisha kwamba baada ya kwamba ameonekana katika mwili, amezaliwa mtoto mdogo, basi angepitia yale ambayo tunapitia leo hii, athibitishe ya kwamba mwanadamu anaweza kuishi bila kutenda dhambi hadi pale msalabani. Hatimaye tunakuja kuona anabebeshwa dhambi zetu zote juu yake. Mkombozi atukomboe kutoka kwa dhambi. Lakini kafara ya kwanza maana yake ni kwamba kuna kitu amekipoteza, kuna kitu amekisacrifice. He had given up something forever. Which thing was that? Hali yake ya kwanza ya kuwa the three omnis, hasa kuwa kila mahali, kujua yote na mwenye nguvu. Kwamba hizo zinajumuisha ni namna gani kuzaliwa kwa katika sura nyingine kungekuwa au kungefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara. Sasa hiyo inaanza kukujibu kwamba ni namna gani ile Ibrania 9:16 na 17 Musia testator aliyelifanya, he was in the form of God, purely God, the Son of God in the highest sense. He was God in the highest sense. Yaani kwa lugha rahisi kabisa, alipokuwa analifanya agano hakuwa mwanadamu, hakuwa ameunganishwa na ubinadamu, kwa sababu binadamu haukuwepo milele zote. Ubinadamu umeasilishwa. Ubinadamu umefanyeje? Umeasilishwa. Ellen White says that Christ is the comforter. Nabii Ellen White anasema kwamba Kristo ni mfariji. Yet she says that the Holy Spirit is the comforter. Lakini pia anasema kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji. Sasa hapo hivi ni kwamba wafariji tulio nao ni wangapi? Ni wawili. While saying that both are distinct third persons, how can this be? What is the solution to this riddle? Hiki kitendawili kinaweza kikatatuliwa namna gani? Kwamba Yesu ni mfariji, lakini pia kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji, na kwamba ni hizi ni Asili au personality au nafsi zinazojitegemea. Inakuwaje sasa hapa katika hali hii? Kumbuka hizo ni tatizo na shida tunazoziangazia kuhusiana na somo la uungu wa kweli dhidi ya kusudi lake na Utatu Mtakatifu na uongo wa Shetani. Sasa kitendawili hiki tunakitatuaje? Na hapa ndipo wengi kama vile Waadventista wa Sabato waliopokea fundisho la Utatu Mtakatifu walidanganyika, na sasa hapo ndipo wana uelewa usiofaa kwamba Roho Mtakatifu amekuwepo milele zote kama nafsi iliyojitegemea, na pia mwana wa Mungu alivyo katika hiyo hali aliyo nayo sasa hivi amekuwepo milele zote. Maana yake ni kwamba ubinadamu wa Kristo ni wa milele, lakini ni makosa. Holy Ghost hajakuwepo milele zote kama nafsi iliyojitegemea. No, it is a great mistake to take it like that. Na hapo ndipo makosa ya Utatu Mtakatifu ipo, kusema kwamba the three personalities are co-eternal, co-equal. Co-eternal maana yake ni kwamba yani zinatoshana katika hali kwamba zote zimekuwepo milele zote. Yani hiyo ni kuassume kwamba, ni kudhania kwamba ubinadamu wa Kristo nao ni wa milele, umekuwepo milele zote pamoja na Baba, pamoja na Mwana, maana ya mwana wa Mungu, the Son of God. Lakini pia zaidi wanaenda wanasema kwamba Roho Mtakatifu ni tofauti na Kristo. Maana yake ni kwamba hizi nafsi mbili, mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu ama Holy Ghost, ni tofauti na kwamba hazina uhusiano wowote. Maana yake ni kwamba Holy Ghost hatokani na kafara aliyoifanya mwana wa Mungu. Hiyo ni makosa. Uelewa huo na mtazamo huo ni wa mpinga Kristo na wa mpinga kafara ya mwana wa Mungu aliyoifanya, ili kwamba kisiwepo cha kujikanganya. Lazima tuweze kuona ni kwa nini Kristo anarejelewa kama mfariji, lakini pia Roho Mtakatifu anarejelewa kama mfariji, na kwamba wakati huo huo Roho Mtakatifu ni kwa nini anarejelewa kama nafsi ya uzima wa mwana wa Mungu. Sasa hiyo pasipo kuhusisha kafara ambayo ilifanyika kwa upande wa mwana wa Mungu, lazima kutakuwa na mkanganyiko. Ellen White says that only the third person can keep us from sinning. Mjumbe wa Mungu anasema kwamba nafsi ya tatu pekee ndiyo inaweza kutusaidia dhidi ya hali zetu za dhambi. Yaani tunaweza kukoma kutenda dhambi. Hiyo ndiyo nguvu pekee ya kutusaidia tukome kutenda dhambi. Nguvu ya tatu katika uungu au nafsi ya tatu katika uungu ambayo ni Roho Mtakatifu. Ni kwa mujibu wa roho ya unabii na mjumbe wa Mungu. Lakini pia Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 3:26? The Bible says God raised his son for that purpose. How do we resolve that apparent contradiction? Kwa kweli hapa tunatatuaje hili tatizo? Biblia inasema kwamba Mungu alimfufua mwanawe. Hebu tuangalie hapa Matendo ya Mitume 3:26. Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. The Bible says that Christ the Son of God was resurrected, alifufuliwa ili kwamba Kwa kupitia kwake, yaani kwamba atuepushe na nini? Na maovu yetu, kila mmoja wetu na maovu yetu. Lakini roho ya unabii inasema ya kwamba mkuu wa giza anaweza akazuiliwa tu kupitia kwa nafsi ya tatu katika uungu, maana yake Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kati ya hizi nafsi mbili, mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu, hasa ni nani anayetuepusha? Ni nafsi ipi ambayo inatusaidia tuweze kushinda dhambi? Hebu tuangalie Tito, Titus chapter 3 verse 5. Tito 3:5 na 6. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. So which is which? Is it the second person of the Godhead or the third person of the Godhead? How do we resolve that riddle or problem? Tunatatuaje hili tatizo? Linatatuliwa kwa namna gani? Kwa kupambanua yote ili kisiwepo cha kujikanganya. Unapokuwa na uelewa wa kafara ya Kristo, incarnation sacrifice, na uelewe kwamba unapozungumzia Holy Ghost, maana yake ni nafsi ya uzima wa mwana wa Mungu. Maana yake ni is pre incarnate divine only life. Holy Ghost ni matokeo ya kafara ya upande wa mwana wa Mungu. Maana yake ni his pre incarnate divine only life, yaani ni maisha ya ama ni uzima wake kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Uzima wake kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, maana yake alipokuja katika ubinadamu wetu, hapo ndipo tunakuja kuona kwamba uzima wake wa awali, nafsi ya uzima wake, maana yake Roho Mtakatifu angeweza kujitegemea kutokana na ubinadamu wake. Na hapo ndipo kuna siri kwamba leo hii mwana wa Mungu anamiliki asili mbili au nafsi mbili zinazojitegemea ndani yake. Maana yake yani kwamba uungu wake na ubinadamu wake vinajitegemea. Kama vile ambavyo huwezi ukaeleza jinsi vinavyojitegemea, ndivyo hivyo kwamba unaweza ukaelewa kwamba tunatembea kwa utaratibu ili kwamba tuende hatua kwa hatua jinsi ambavyo Mungu anafunua mambo haya na jinsi ambavyo neno la Mungu linafunua siri hizi. Soma kwenye kitabu cha Manuscript Releases, volume yake ni ya 14 ukurasa wa 23, inathibitisha kwamba the Holy Ghost is himself divested from the personality of humanity and independent thereof. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevuliwa kutoka kwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Yaani ubinadamu ulizinga zile sifa za kimungu, kama ungesema the three omnis. Kwa kuchukua ubinadamu wetu, uungu wake ulizingwa, kwa maana ya kwamba, yani kwa lugha rahisi tukisema kwamba umevuliwa ama kumekuwa na utengo, uungu wake ungeweza kujitegemea thereafter. Na hapo ndipo leo hii anakuambia kwamba wakati yeye anahudumu kwenye kiti cha enzi, anapohudumu kule mbinguni akiwa kwenye the most holy, kwa niaba yangu na wewe, bado anahudumia kanisa lake hapa duniani kwa njia ya, hatuwezi tukamwona physically kama vile alivyokuwa, ila ni kweli kwamba anadumu na ubinadamu wetu milele, na tutamwona na ule ubinadamu wetu ukiwa umetukuzwa na akiwa na alama za misumari. Ila anakuwaje tena kwetu milele zote? Ni kwa njia ya Holy Ghost. Maana yake ni nafsi ya uzima wake is pre-incarnate. So kuna pre-incarnate divine only life. Ellen White said that Kellogg's theory swept away the entire Christian economy. How and why? Ni kwa nini Dada White alisema kwamba mafundisho ya Kellogg, kumbuka Kellogg alikuwa anafundisha swala la pantheism, Roho Mtakatifu yuko ndani ya kila kitu na amekuwepo ndani ya kila kitu. Maana yake ni kwamba hata haikuwa inahitajika Kristo kutoa uzima wake, kwa sababu vitu vyote vilivyo hai, hata wanadamu walio hai walikuwa na Roho wa Kristo ndani yao. Yaani milele zote, inamaanisha kwamba there was no need of incarnation. In other words, that is what Kellogg was trying to achieve. There was no need of the incarnation of Christ, kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo. There was no need. Ila kwa kuzaliwa katika sura nyingine tunaona we receive the greatest gift that heaven could bestow. Review and Herald, May 19, 1904, paragraph 1 to 3. Zawadi ya juu kabisa ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu inatokana na nini? Na kafara ya Kristo. Kwa hivyo, kwa kukumbatia fundisho hilo lingefagilia uchumi mzima wa Kikristo, kama vile ambavyo Ellen White aliona linafagilia uchumi mzima wa Kikristo, ndivyo katika Omega ya uasi. Hiyo ilikuwa Alfa. Sasa Omega ya uasi kupitia kwa hili fundisho la Utatu Mtakatifu linafagilia uchumi mzima wa Kikristo. Lakini pia tukumbuke kwamba somo hili, fundisho hili la uungu wa kweli wa Biblia, mafundisho yote mengine yote yanajikita juu yake. Kwa hivyo kama hili fundisho limeborongwa, kama limekanganywa, limebadilishwa, inamaanisha kwamba kweli zingine zote hazina maana. Ukiondoa msingi wa nyumba, hiyo nyumba bila shaka inaanguka. Msingi ndiyo kila kitu. Why is the Holy Spirit never referred to as the Holy Ghost until the New Testament in the book of Matthew? Kuna sababu ni kwa nini Holy Ghost, the term Holy Ghost haitajwi katika Agano la Kale ama kama tungependa Old Testament, mpaka tunakuja kuiona kwenye kitabu cha Mathayo. Ni kwa nini? Kuna sababu. There is a very good reason. It was with a very good reason. Kuna sababu ni kwa nini iko hivyo. Kwa hivyo lazima mwanafunzi anayedhamini na kuchimba zaidi ajiulize na kujua ni kwa nini iko hivyo. Holy Ghost, Ghost maana yake ni survival of Christ. The survival of the pre-incarnate divine only life of Christ. Kilichobaki baada ya mauti ya mwana wa Mungu. Awali mwana wa Mungu alikuwa yu katika hali ya Uungu safi, pure divinity. Jambo lingine, Ellen White says divinity did not die on the cross. Ellen White alisema kwamba uungu haukufa pale msalabani. How could Christ's humanity atone for sin? Ni namna gani ubinadamu wa Kristo ungekuwa dhabihu kwa dhambi? Did not atone for sin. Haukutoa suluhu kwa dhambi. Namna gani? Kwa sababu gani? The testator was divine only. So the atonement had to involve a sacrifice of the divine only person of the Godhead, who was the testator, and that was the Son of God. Sasa hapo kuna jambo muhimu sana ambalo tunafaa kulichunguza na kulitazama kwa macho ya kiroho kwamba ni namna gani ubinadamu ambao haukuwepo wakati wa Agano la Milele. Na kumbuka tumesema kwamba Agano la Milele waliokuwepo kati ya ile agano ni Baba na Mwana, walihusika. Sasa kwamba Kristo akiwa ni muhusia alihitajika kufa, na sio kifo cha siku mbili au tatu, ni kifo cha milele kama vile ambavyo Warumi 6:23, lakini pia Ibrania 9:16 na 17 kwamba ili agano liwe na nguvu lazima aliyelifanya asiwepo. Na tumechukua mfano kwamba kwenye hema ya hapa duniani tunaona kwamba mnyama aliyetolewa kafara hakurudi kuwa hai tena, na kwamba hivyo vyote vilikuwa vinamrejelea au vinarejelea kitu halisi ambacho kinafanyika kwenye hema ya mbinguni. Sasa kwamba ni namna gani tunaweza tukaconnect na kuunganisha haya kusiweko na cha kujikanganya, ni kwamba mwana wa Mungu katika hali ya kimungu, hali ya upeo wa juu kabisa, divine only life, kuna kitu alikitoa. Kipi? Nafsi ya uzima wake, Roho Mtakatifu. How could the Son be begotten other than the true definition of unique, one of a kind, when he says a number of times in Revelation that he is the Alpha and Omega, the first and the last? Swali lingine au mchanganyiko au na mkanganyiko mwingine ndio huu, na hili linaenda moja kwa moja kwa wale wanaoamini kwamba Biblia inaposema kwamba Christ was begotten, wanalichukulia moja kwa moja kwamba kuna kipindi hakuwepo. Maana yake ni kwamba yaani katika siku za huko nyuma kuna kipindi ambapo Kristo hakuwepo, na wanaishia kwamba Christ has a beginning, yaani kwamba Kristo akona mwanzo. Je, Biblia inasemaje hasa kwenye kile kitabu cha Ufunuo? Anasema kwamba mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Sasa hebu tuangalie mambo haya. Ikiwa basi hakuna mwanzo, he was begotten in the sense that kuna kipindi hakuwepo, kwamba ametoka, yani kwamba ameraruliwa ama ametoka ndani ya Baba moja kwa moja. Ikiwa inachukuliwa hivyo katika hali hiyo moja kwa moja, basi mafungu haya ambayo yanasema kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, yatakuwa yanaleta mkanganyiko. Na hapa ndipo wana uwili wanaanguka kwenye mtego huo. Wanampokea Kristo aliye na mwanzo. Maana yake rahisi ni kwamba wanampokea Kristo ambaye ako na mwanzo, ambaye ni kiumbe. Mtazamo huo unaishia hapo. And Herald, May 19, 1904, paragraph 1 to 3. Kristo aliahidi Kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Huyu mfariji ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake. Huyo ni Nabii Ellen White anaandika hivyo, nafsi ya uzima wake. The Spirit was given as a regenerating agency. Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, regenerating agency. We are to be regenerated back to the image of God. Tunafaa kuumbwa kwa mfano au kwa sura ya Mungu. And without this, the sacrifice of Christ would have been of no avail. Na bila huyu, bila hii kafara, yaani kafara ya Kristo haingekuwa na maana yoyote. Bila Roho kutolewa, kafara ya Kristo haingekuwa na maana yoyote. Basi, the only way the Holy Spirit can be all, yaani kwamba ni mfariji au comforter, kwamba ni nafsi ya uzima wa Kristo na kwamba ni nafsi ya tatu katika uungu, is by having being divested his Holy Spirit divine only being from his human personality, thus making his prior pre-incarnation being a third person as distinct from his incarnation combination with humanity forever. Did that happen? Hivi hili lilifanyika? Yaani njia peke yake ambayo Roho Mtakatifu angekuwa mfariji, Roho Mtakatifu awe ni nafsi ya uzima wa Kristo, na kwamba Roho Mtakatifu awe nafsi ya tatu katika uungu ni ikiwa tu kwamba Roho Mtakatifu amevuliwa kutoka kwa ubinadamu wa mwana wa Mungu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Hivi hili limefanyika? Kwenye kitabu Manuscript Releases Volume 14 ukurasa wa 23 aya yake ni ya 3. Cumbered with humanity, Christ could not be in every place personally. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe. Therefore it was altogether for their advantage that he should leave them to go to his Father. Basi ilikuwa ni kwa faida yao awaache aende kwa baba yake, awatumie mrithi mwingine, amtume Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake. Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe akiwa amevuliwa nafsi ya ubinadamu na kujitegemea. He could represent himself as present in all places by his Holy Spirit. Basi leo hii anaweza akajiwakilisha kila mahali kwa kupitia kwa Roho wake. Kwa hivyo kwa Roho wake ni mwingine ambaye ni kando na ule uzima wake wa awali, ni survival of Christ. Holy Ghost ni Kristo katika sura nyingine, kwa sababu sura aliyokuwa nayo hapa akiwa na wanafunzi wake ni mwanadamu. Baada ya kushinda, ubinadamu umeinuliwa ukawa adopted into the Godhead, glorified humanity. So he comes to us today, he is with us here, ako na sisi hapa, ako na wewe hapo ulipo, kwa njia ya Roho wake, na ni matokeo ya incarnation sacrifice, kuzaliwa katika sura nyingine. Na kualika katika sehemu ya pili tunapoendelea na somo letu. Mungu akubariki. Usikose katika sehemu ya pili tunapoangalia zaidi kusudi la uungu wa kweli dhidi ya Utatu Mtakatifu. Tupate ombi tunapokamilisha sehemu ya kwanza. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutuongoza katika sehemu hii. Jina lako lipate kuinuliwa, upewe sifa na shukrani. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na unatufundisha neno lako, lakini tunajua kwamba shetani hapendi watoto wako waweze kufahamu hizi kweli.
Atawadanganya yumkini hata wateule. Basi tunaomba ukapate kutufungua macho yetu. Msaidie mtazamaji anayefuatilia vipindi vyetu, tulinde mpaka tutakapoingia katika sehemu ya pili. Jina lako lipate sifa na shukrani na kuinuliwa. Ndilo tumeomba tukiwa na imani ya kwamba umetusikia kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu.
Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.